Mtandaoni mambo yanazidi kuwa makubwa kati ya ShaffihDauda na HajiManara, na nimekokea story hapa ambacho amekiandika Shaffih kwenda kwa HajiManara. Tunaelewa ambayo yanaendelea kati yao, na baadhi ya watu wakasema lazima HajiManara atajibu kwa kile ambacho Shaffih amekiandika. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa HajiManara ameposti picha ya matakataka, hizi ni dustbin, alafu kwenye caption ya picha hii akaandika, sina muda wa kumjibu mchambuzi takataka. Bugatti ni mkubwa sana kujibizana na takataka. Nina mambo ya kinchi na shughulikia huku Johannesburg. Buganyizi Irora kuroga. Afu akaweka alama kuuliza, sijajua kamaanisha nini hapa, maana ameandika Buganyizi Irora kuroga, alafu akaweka alama ya kuuliza. Alafu akamalizia na kusema sio TikTok ni takataka. Unaona, ikapiga msisitizo hapo kwamba sio TikTok ni takataka. Sasa bila shaka hili ni jibu kwenda moja kwa moja kwa ShaffihDauda, kwa sababu muda mfupi tu baada ya Shaffih kuandika vile, HajiManara amekuja kuposti picha matakataka na kuweka hii caption na akisisitiza kwamba hana muda wa kumjibu mchambuzi takataka. Mchambuzi yani ni mtu mmoja hapa anazungumziwa. Kwa hiyo hii ni posti ambayo imekuwa na maoni mengi sana ya watu, na miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment hapa ni Steve Nyerere. Yeye ambacho amekifanya ameandika, kijana wangu sijakufunda hivi, mimi niliwahi kukwambia wakikukwaza jifungie na mkeo Wahida ndani, zima simu, lala, amka, cheka na mkeo, alafu washa simu, siku itakuwa imepita. Unaniangusha sasa. Ukifanikiwa kuwa mkubwa hutakiwi kumjibu mdogo. Haya, futa haya madudu yako, sijui takataka, futa korokochi mkubwa. Alafu akamtagi HajiManara. Then Haji akaja kumjibu Steve Nyerere akamwambia, ngoja nimtie adabu kidogo, kila wakati yeye Haji tu, kama kosa ni VunjaBei, mimi nahusika na nini? Wewe uweke maneno, mwenzio aweke bilioni, kisha unitolee mapovu mie, siauze madalanzi dukani kwake. Kwa hiyo hapa ambacho Haji amekiandika anasema kama kosa ni VunjaBei. Kwa hiki ambacho pengine amekiandika Haji ni wazi pengine VunjaBei pia anahusishwa, maana VunjaBei amepewa tenda ya kuuza jezi za Simba. So ambacho amekiandika hapa Haji ni kwamba pengine tenda hiyo alikuwa anahitaji Shaffih, lakini imeenda kwa VunjaBei. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema kama kosa ni VunjaBei, mimi nahusika nini? Unaona? Then Steve akaandika tena, na kushauri tu acha huu upuuzi. Kumbe unajijua wewe mkubwa. Sasa ukubwa jalala kaka, pokea kila usemwalo, maana wewe ni jalala na hujaanza kusemwa leo au kutukanwa leo. Linda sana kifua chako, kifanye kuwa jalala, maana wewe ni mkubwa sasa. Ukubwa wako kama unashindwa kupokea takataka, basi utajikuta na wewe takataka. Achana na hii kitu rafiki wa baba yako na kushauri. Afa akamtagi HajiManara. Kwa hiyo Steve anamshauri Manara kwamba acha masuala haya, wala hakuna haja ya kumjibu. Lakini pia kuna wengi ambao wamekuja hapa kucomment kwenye posti ya HajiManara. Huyu hapa anaitwa Noel ameandika kuna maisha baada ya kuwepo hapo Simba, akamwambia HajiManara. Then huyu hapa ameandika Shaffih hakuwezi hata robo. Huyu hapa akaandika hatimaye tumeiona takataka sasa rasmi. Alafu huyu akaandika oho, ShaffihDauda takataka. Shabiki mwingine ameandika Bugatti mitano tena. Huyu akaandika mnafiki yule, achana naye. Mwingine akamwambia wewe ni moto. Huyu hapa akacheka, alafu akamwambia huyu ndiye yule jamaa mwenye duka pale Usinzani, yani Sinza. Huyu akamwambia tushakujibia vya huku tuachie sie. Mwingine akacheka akamwambia pepo utaisikia wewe. Huyu hapa akaandika takataka kama takataka, alafu akacheka. Mwingine amemwambia asante Bugatti. Huyu hapa akamwambia HajiManara, kumbuka wewe upo Simba kama mwajiriwa wa klabu. Jaribu kupunguza makali ya maneno yako. Kuna mambo mengine unatakiwa kuyaangalia tu yapite, sio kila jambo wewe unajibu. Inafikia wakati unajisahau kuwa upo kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa kazi gani unavuka mipaka mpaka unaingia kwenye uhuru wa watu binafsi? Hebu jiheshimu ili uheshimiwe. Kwa hiyo huyu ni shabiki wa Simba, amemshauri HajiManara kwamba asivuke mipaka na asisahau kwamba yeye ni mwajiriwa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kama vile ushauri kampa kwamba si vema sana akavuka mipaka. Huyu kamwambia dah, we jamaa utatua wenzio kwa pressure. Huyu kamwambia alafu kwa nini huyu jamaa anapenda sana chokochoko mkubwa, akamtaga HajiManara. Huyu kaandika ongera sana, ila dunia hii ni mapito tu, ishi na wenzako vizuri.
Huyu hapa akacheka alafu akamwambia ndio tulikuwa tunasubiri jibu bosi. Hapa akaulizwa bro, kwani wewe unafunga? Huyu kaandika achana naye, alituita underdog, sasa anamhaho kuona tunafika mahali hapa, tuachie sisi tumalizane naye. Huyu kamwambia Bugatti, kumbe mwandishi takataka, mbona wanasema waandishi au unawalazimisha na wenzie kwenye hili? Kwa hiyo wengi hapa wamekuja, wengine wakiwa wanacheka, wengine wakiwa wanamuunga mkono HajiManara, lakini pia wengine wakiwa wanamshauri kwamba asivuke mipaka, asisahau kwamba yeye ni mwajiriwa wa klabu ya Simba na majukumu yake asiyasahau. Kwa hiyo unaona kabisa ambacho amekiandika Shaffih, wengi walijua kabisa lazima HajiManara atamjibu kwa sababu Shaffih ameandika kwa urefu kabisa akimshauri HajiManara, na mpaka sasa hivi posti ya HajiManara ina zaidi ya comments 2400, bila kusahau ina likes 16,000 na kuendelea zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona Haji atajibu nini kwa kile ambacho Shaffih amekiandika. Kwa hiyo ni vita ambayo inaendelea kati ya HajiManara na ShaffihDauda. Wanasema nipe nikupe. Ilianza Shaffih akaandika maoni yake kwa kile ambacho Haji amekizungumza, maona kuwaita watu takataka. Baadaye jana HajiManara akaja akajibu kile ambacho amekiandika Shaffih, na asubuhi ya leo vile vile Shaffih tena akaandika ujumbe kumlenga HajiManara, na muda huu tena HajiManara akajibu tena. Kwa hiyo ni majibizano ya nipe nikupe. Hatujui itaishia wapi hii sekeseke la HajiManara na ShaffihDauda kwa mtandaoni kujibizana, mwisho wake hatujui ni upi, au sio? Umesikia majibu ya HajiManara kwenda kwa ShaffihDauda. Tuambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho umekiona hapa, lakini pia unaona kabisa kwamba watu wanahisi pengine kwa kile ambacho amekiandika Haji hapa, VunjaBei anahusika kwa sababu pengine tenda ya jezi alikuwa anaitaka ShaffihDauda, lakini imeenda kwa VunjaBei. Kwa hiyo Haji anahisi pengine Shaffih yuko na jazba baada ya kukosa hiyo tenda na hasira anammalizia HajiManara. Hatujui, hii ni kwa kile ambacho amekiandika tu HajiManara. Tuachie maoni yako, lakini pia salia hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi.